Yake. Huwezi kujua ana mzigo mkubwa kiasi gani unamtegemea. Kwa hiyo tunapokuwa tunashinikiza vitu hivi vichukuliwe hatua, sio fulani akomoke, hapana. Ni vitendo hivi vikomeshwe, wachezaji waache kufanya uhuni, walindane wenyewe kwa wenyewe, ili kila mchezaji acheze kwa furaha na amani. Lakini wazazi wanaangalia. Kwa hiyo wakiona kuna madhara makubwa kwenye mpira wa miguu, wapo wazazi ambao watakataza watoto wao wasiende kucheza mpira wa miguu. Maana yake ni kwamba taifa litaingia kwenye uhaba mkubwa wa kupata wachezaji bora.
Wanasema mnaogopa asicheze dabi, hicho ndo mnachokitafuta.
Alikuwepo Zanzibar. Alikuwepo Zanzibar.
Ni kama wanasema ni kama wanamkandamiza hivi.
Alikuwepo Zanzibar.
Kwa hiyo hawatishi.
Yaani sisi katika timu yao hakuna yote ambaye tunamwogopa.
Kwamba hana madhara.
Hamna mwenye madhara.
Umesema vizuri. Hakuna yote ambaye tunamhofia. Hakuna yote ambaye tunamwogopa. Hakuna yote ambaye anatutisha sisi. Kwa sababu ni mwezi mmoja tu umepita. Sisi na wao tumekutana, mwamuzi akaamua kuwaokoa, akakataa bao letu halali kabisa. Kwa sisi wala hatumuogopi yoyote katika wao, lakini tunachotaka ni kusafisha mpira wetu.
Mipango ambayo mmeweka sasa ili kufanya vizuri mechi zijazo hujazungumza.
Ya, tumeweka mipango mikali sana. Mipango ya kuwateketeza watu wote ambao wanakuja mbele yetu. Mpango wa kwanza unaanza na Dodoma Jiji kwenye mechi ya tarehe 12, na ni mpango wa kikatili mno. Yani huu mpango ambao tumeuandaa kwanza ni mpango wa surprise, ni mpango kama ule wa Iran ambao waliuandaa kisirisiri, alafu Marekani na Israeli wakaja kichwa kichwa, wakakutana na vitu vya moto, wakarejea nyuma, wakataka maridhiano. Ndio mpango ambao tumeuandaa huo kuelekea mechi yetu ya tarehe 12. Lakini tunao mpango mwingine vile vile kabambe wa kuelekea mechi yetu ya tarehe 15 dhidi ya Fountain Gate. Itakuwa ni hatari kidogo nikiwaambia mipango ambayo tumeifanya hivi sasa, lakini itoshe kusema tu ya kwamba Simba imeandaa mpango wa kigaidi kwenda kupata ushindi michezo yake miwili ya hapa Arusha. Tumia neno kigaidi. Simba imeandaa mpango wa kigaidi wa kwenda kumteketeza Dodoma Jiji na kwenda kumteketeza Fountain Gate. Tunachokihitaji ili mpango wetu huu uweze kwenda sawasawia, tunahitaji nguvu ya pamoja ya wana Arusha. Tunahitaji nguvu ya pamoja ya wana Simba kutoka kanda ya kaskazini. Tukishikamana kwa pamoja, mipango yetu ya kigaidi inakwenda kutimia vizuri kabisa.
Wao wamejipata. Wanasema baada ya mechi yenu ya Namungo shamalizana na Muungano, refa uwe wewe, uwanja mchague, alafu mkutane nao. Hawataki maneno, washajipata.
Kama wamejipata, hongera yao. Tofauti na sisi ambao sisi hatujawahi kujipoteza.
Kwamba mko vile vile.
Sisi tuko vile vile timu yetu. Kwa kama kuna watu wanajipoteza, wanajipata, hiyo ni shida yao.
Unajipata.
Sisi hatujawahi kujipoteza. Simba imeendelea kuwa kwenye ubora wake na siku zote. Na sisi tuko tayari kwa mchezo wowote ule unaojua wewe.
Yoyote atakayekuja.
Mchezo sisi na timu nzuri Betha. Achilia mbali hii sare tunapata dhidi ya TRA, watu wanacheza kingurungunju, au sare dhidi ya Pamba, watu wanacheza kingurungunju. Sisi tunapoweka mali chini tukaamua kucheza, hakuna timu yoyote ambayo inaweza kufikia walau theluthi ya ubora wa Simba. Ndio maana sisi hatuna mashaka hata kidogo. Sisi tunapoamua kucheza na waamuzi wakasimamia sheria sawa sawa 17 za mpira wa miguu, penati wakaweka penati, offside wakaweka offside. Sisi tutaifunga kila timu hapa Tanzania. Ndugu zangu nyinyi, sisi tuna timu ya maana sana. Sisi tuna timu bora mno. Sisi unajua timu nyingine unataja mchezaji mmoja mmoja, sijui nani nani, sijui nani nani. Mfano unasikia TRA Chobwedo, Chobwedo. Yani it's like hawana mchezaji mwingine.
Huyo huyo kila siku.
Hao wengine wanataja sasa hivi sijui nani huyo?
Pacome
Okello.
Okay.
Alani Okello.
Huyo mmoja tu. Lakini kwa Simba Sports Club hapo unazungumzia Anicet Oura, hapo unazungumzia Libasse Gueye, hapo unazungumzia Loemba amerejea, hapo unazungumzia Mpanzu Anarejea muda si mrefu. Hapo nazungumzia Rushine Rock, hapo nazungumzia Nickson Kibabage. Yaani kila unayemzungumzia Simba ni mchezaji bora, ni mchezaji mahiri.
Anazungumzika.
Sisi sio mchezaji mmoja mmoja kwamba huyu sasa amekwiva, huyu sasa amejipata, huyu sasa ameshazoea ligi. Sisi kila mchezaji yupo kwenye piki yake. Ndio maana sisi hatuna mashaka yeyote anayekuja mbele yetu na boli likawa la sawa sawa la tupishane, njoo tuondoke tuje, sisi tunamfanya vibaya kila mtu.
Jana usiku nimesikia watu wanasema mmemalizana na Ramadhani Chobwedo, alafu nikaona Ally Kamwe amesema engineer tuletee Chobwedo, alafu nikaona pia mchambuzi mwingine akasema Yanga wamempiga Simba kwa Chobwedo bao, yani wamewapiga bao kwa Chobwedo, wamewazidi maarifa kama kawaida yao.
Wamewazidi maarifa yani.
Wakimaanisha kwamba nyinyi mlikuwa mna mpango naye Chobwedo, ni kweli?
Chobwedo.
Chobwedo
Mlikuwa mna mpango naye kwenye timu yenu
Washangaa semaji.
Chobwe
Chobwedo.
Chobwedo.
Ramadhani Chobwedo.
Chobwe
Chobwedo. Hao ndio wa kuimba.
Chobwe
Chobwedo.
anatakiwa kuja Simba Sports.
Kwa mujibu wa tetesi. Semaji.
Na Ally Kamwe kamwomba engineer wamchukue wao Chobwedo.
Chobwe
Msimpate. Semaji nini sasa?
kwa wao wametangaza hadharani wanamtaka Chobwe,
Engineer tuletee Chobwedo, wananchi
Na watu wakihusisha kwamba na nyie pia mlikuwa mkimuhitaji.
Mlikuwa mna mpango naye.
kwa hiyo washamsajili.
Wameomba.
Wapo kwenye mazungumzo, wamepeleka ombi.
Wameomba. Kwa wamemwomba engineer.
Awafanyie mchakato wa Chobwedo.
Kwa kama nyinyi mmelegalega watawapiga bao.
Na nyie mkihusishwa naye.
In fact siwezi kuzungumzia into details kwa sababu Chobwe ni mchezaji wa TRA.
Ai.
Itakuwa sio
Sara.
sheria kumzungumzia mchezaji wa timu nyingine, lakini nachoweza kukiri ya kwamba Chobwe ni mchezaji mzuri sana. Nilimwona mechi yetu na wao ya kwanza pale Dar es Salaam, alifanya kazi kubwa sana. Nikasema nitamwangalia tena mechi ya marudiano, nikamtazama tena mechi ya marudiano na nikajiridhisha kwamba ni mchezaji mzuri. Kwanza ni mchezaji mdogo, nimefuatilia ana miaka 24, 26 hapo katikati. Japo kuna wengine wanamtems kuwa ni mchezaji mkubwa kwa maana ya umri. Nafikiri namna ambavyo anajiwekaweka upara ule na ndevu za Kialshababi zile, inamfanya wengine wamuone kuwa ni mdingi, na hata anavyojiita mwenyewe si Babu Anelka si nani.
Kifaza
Kwa hiyo watu wanazidi kusimant winga kizamani ya kukimbilia pembeni kule kama kibendera.
Winga kizamani.
Kwa hiyo inawafanya watu wamuone ni mbabu, lakini baada ya kufuatilia historia yake kumbe ni kijana mdogo, ni kijana mdogo sana ambaye kwanza amekulia hapa hapa Arusha, amecheza TMA, amecheza, hana safari ndefu sana kwenye mpira wa miguu. Maana yake bado yupo kwenye hatua za ukuaji na kujifunza. Mimi nikiri kwa moyo wangu mkunjufu kusema kwamba Chobwe ni mchezaji mzuri sana. Ni potential nyingine ambayo inakuja vizuri katika ligi ya Tanzania. Klabu yoyote itakayofanikiwa kumpata Chobwe itakuwa imepata mchezaji mahiri na mchezaji mzuri, na kama atachagua kubaki TRA, basi TRA itaendelea kufurahia matunda na ubora aliyokuwa nao Chobwe. Ni mchezaji mzuri. Bado sijapata taarifa kutoka kwa viongozi wangu kama tunamhitaji Chobwe ama ni maneno tu ya mitandaoni, lakini kiuhalisia ni kwamba ukimpata Chobwe umepata kiboko ya mabeki tatu, kwa maana ya walinzi wa kushoto. Mlinzi pekee ambaye ana uwezo wa kumhimili Chobwe ni Nickson Kibabage pekee hapa Tanzania nzima.
Na clip yake inasambaa jana, lakini
Jana alisema walisumbuana Chobwe.
Walisumbua naye, kuna wakati Chobwe alikuwa anambit Kibabage na kuna wakati Kibabage alikuwa anambit Chobwe.
Alikuwa anasema tumesumbuana sana.
Kwa hiyo ilikuwa ni win-win situation, yani Kuna wakati huyu anakuwa bora, kuna wakati huyu anakuwa bora. Haikuwa game nyepesi kwa Kibabage wala haikuwa game nyepesi kwa Chobwe, ilikuwa ni piga piga ni kupige. Kwa hiyo kwa Tanzania hii mlinzi pekee wa kushoto mwenye uwezo wa kumzuia Chobwe ni Nickson Kibabage. Maana yake ni kwamba kama unampata Nixon, kama unampata Chobwe, anakuja kukaa upande wa Shomari Kapombe. Shomari Kapombe anapeleka mashambulizi, anafika kwenye mstari wa mwisho, anamwachia Chobwe. Chobwe anaingia nao ndani.
Unasema hivyo kwa sababu hajawa man of the match kwenye mechi yenu, alikuwa man of the match kwenye mechi ya Yanga.
Yanga na Simba alikuwa man of the match.
Mechi ya Yanga.
Huwezi kuwa Chobwe. Chobwe ni mchezaji mzuri, lakini hawezi kuwa man of the match mbele ya Nickson Kibabage wewe.
Mechi ya Yanga na TRA.
Na mimi na wapeni task, nendeni mkafuatilie kama kuna winga yoyote wa pembeni namba 7 anaweza kuja kuwa mchezaji bora mbele ya Nickson, sababu namba 7 sana kabla na namba 3 wetu. Kama kuna winga yoyote namba 7 ameshawahi kuwa man of the match mbele ya Nickson Kibabage, nendeni mkatafute, mkafukue, muone
Alikuwa man of the match.
Lakini
kama mtapata.
Dabi bado semaji.
dabi bado ndio maana wana watatu.
Dabi ya juzi si alikuwa kipa na alipewa kwa sababu ya kupoteza muda, yani amepewa tuzo ya man of the match kwa sababu alipoteza muda mwingi. Sasa mbele ya Nickson Kibabage huwezi kuchukua man of the match.
Kwa hakuna anayeweza kuchukua man of the match.
Kwa hiyo yote kwa yote, mimi my conclusion is yoyote ambaye atampata Chobwe atakuwa amepata mchezaji mzuri kweli kweli.
Ikitokea.